Haleluya! Nataka tuongee kuhusu kubadilisha historia ya familia yako, kuhusu kuondoa aibu au kuondoa historia ya familia yako. Nataka nisome kuhusu habari za Daudi, mtumishi wa Mungu, wakati yeye ni mtoto. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia kwamba yeye alikujua kabla hajakuweka tumboni mwa mama au mama yako, yeye alikutambua. Biblia inasema kwamba alipokutambua akakuweka nabii mkubwa wa kimataifa, akakupaka mafuta ukiwa tumboni mwa mama. Ndipo nataka lete historia fupi ya Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 49 mpaka 51. Nitasoma. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa komeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa komeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. 51. Ndipo Daudi akakimbia mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nataka niongee kuhusu habari hizi. Biblia inasema kwamba Daudi akiwa mtoto mdogo alienda akapakwa mafuta na nabii wa Bwana Samueli, na yeye alikuwa mchungaji kondoo tu, lakini akawa ametumwa na baba yake Yese. Alipofika katika Bwana kwenye vita vile, Daudi alikuwa na siri amejifichia. Siri ni kwamba alikuwa akipambana na simba katika msitu, alikuwa akipambana na dubu katika msitu. Kaka zake, dada zake, familia alikuwa hawajui, lakini yeye alikuwa akipambana katika vita katika ule msitu, akilinda wanyama wa mzee. Biblia inasema kwamba wakati alipotumwa, basi Daudi alipofika akaona wana wa Israeli wamejikunja, maana Mfilisti Goliathi wa Gathi alikuwa amesimama akitusi watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Daudi akaanza kuuliza polepole, je, ni nani, kitu gani atafanywa nini mtu atakayemuua mtu yule? Biblia inasema ndugu zake wakakasirika, wakasema wewe ni mtu wa kidomo kidomo sana, wewe ni mtu wa kupenda kuonekana. Lakini Daudi hakuogopa hilo, akaendelea, hakuvunjika moyo. Nampenda Daudi kwa sababu hakuvunjika moyo, aliendelea kuuliza. Biblia inasema kwamba mwisho akakubali kuingia katika vita vile. Biblia inasema kwamba alivishwa mavazi lakini akakataa. Akasema mimi sijazoea hivi, maana pambana nasema nikiwa niko alive, nikiwa sina shida. Kwa hivyo hata kupigana huyu mwanaume mimi si shida. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa amechukua komeo na jiwe, mawe matano, lakini akatumia jiwe moja. Biblia inasema kwamba hilo jiwe moja likaingia katika kipaji cha uso wa huyu Goliathi na akaanguka. Biblia inasema kwamba Daudi hakuwa na upanga. Biblia inasema kwamba akakimbia mbio mpaka akaenda akasimama juu na akavuta upanga na akamkata Goliathi kichwa. Biblia inasema kwamba wale Wafilisti walikimbia wote mbio na wengine walianguka katika njia, lakini Daudi alikuwa ameondoa aibu katika familia. Nataka nikwambie hivi ndugu yangu, mama yangu, huende kawa wewe ni single mother, huende kawa wewe huna bwana, huende kawa wewe ni mjane, huende kawa wewe hauna kazi. Lakini nataka nikwambie unaweza ukaondoa aibu katika familia yako kama utamtegemea Mungu. Mungu atakupa njia. Biblia inasema kwamba Mungu huinua mtu kutoka mavumbini mpaka kumketisha na wafalme. Na wakati anamketisha na wafalme, yeye hula vizuri pamoja na wafalme. Haijalishi kwamba umesoma au haujasoma, haijalishi kwamba wewe umeingia juzi kanisani ama umeingia kitambo.
Kama utamwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika Mungu atakutoa na utaondoa hiyo aibu katika familia yako. Hii familia inakuhitaji wewe, familia hii inahitaji hiyo hii aibu iondoke. Daudi walikuwa kwa kina Eliabu wakubwa zake, lakini haikujalisha hivyo. Daudi alisimama kama Daudi. Daudi alisimama katika zamu yake na akapeana ushindi kwa wana wa Israeli na utukufu ukamjia Mungu. Daudi alikuwa ni moja tu anasema, ninajua kwamba kunaye Mungu ambaye atanipigania. Na hata wewe ukisimama ya kwamba Mungu yuko atakupigania, basi hakika utashinda hivyo vita vyako. Haijalishi sasa wewe ni mgonjwa, haijalishi kwamba kuna watu wanakusema, haijalishi kwamba kuna majirani wanakukataa, haijalishi kwamba kuna vitu ambavyo unavipitia sivyo vya kawaida, lakini kuna Mungu ambaye hutoa mtu kutoka mavumbini na kumketisha katika juu ya wafalme, wakala katika meza moja. Daudi alikuwa ni mchungaji kondoo tu, alikuwa hana ujuzi wowote, yeye alikuwa hafai kabisa mbele za hata familia, maana alikuwa amesauliwa. Ndipo Samuel akasema hakuna kuketi mpaka atakapokuja, maana Samuel aliona watu wakubwa wakubwa, lakini Mungu hakuwa amewachagua wao, akawa amechagua yule mnyonge mdogo kabisa, ndiye akapakwa mafuta. Nataka nikwambie, na wakati alipopakwa mafuta, Daudi aliendelea na kuchunga, hakusimama, hakuingiwa na kiburi. Shida yetu sisi wanadamu wa sanyi, wakati umeinuliwa kidogo unaingiwa na kiburi. Ondoa kiburi, Mungu atakuinua. Kubali mtu kuwa mtu wa kunyenyekea. Unaponyenyekea Mungu atakuinua kiwango chingine. Ninakushukuru maana unaposikiza ujumbe huu, hakika haijalishi wewe uko peke yako, haijalishi hauna kazi, haijalishi kazi yako ni ndogo. Nataka nikwambie hata kile kidogo ulicho nacho, una uwezo wa kufungua akaunti, una uwezo. Daudi hakuwa na upanga, lakini wakati alipoona kwamba adui ameanguka, huenda ikawa hauna akaunti, huenda ikawa hauna mambo mengi, lakini nataka nikwambie kile kidogo ulicho nacho, hata kama wewe unauza njugu, hata kama wewe ni mtu wa malimali, hata kama wewe umeajiriwa kazi kubwa, usipofungua macho yako na usipomtegemea Kristo, hakika hautashinda katika ulimwengu huu. Vita ni vingi, lakini Mungu anajua kwamba atashindia wale wake. Anasema kwamba heri wale wanaonitafuta kwa bidii, maana wataniona. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, nataka nikuonye kwamba mtafute Mungu kwa bidii na utamwona. Simba wako, dubu wako katika baba dunia hii, lakini hawezi kuturarua, maana tunaye Simba wa Yuda, tunaye mchungaji mwema, Yesu mchungaji mwema. Nataka nikwambie kwamba ukiwa simama vizuri utaona ushindi. Asante kwa kusikia hili. Mchungaji Kiraga, Mtanga Knight of God. Shalom, shalom, shalom. Asante, Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa kunifuatilia. Asante sana. Shalom. Thank you Jesus.